Moja kwa moja mpaka pale comment section, wana TikTok wanasemaje kuhusu mama ameamua kucheza kwa mvua? Amejaa maji mpaka ndani. We, nani alikuambia TikTok inalipa? When will you reach home? Hiyo ni pesa yake, mwenye wivu ajinyonge. This is how I'm going to spend my money after staying in Gulf for 5 years. Pesa za TikTok kweli ni tamu. Alafu anapumua kama chura. Your money is enjoying you, madam. Na amesahau matako kwa club. Watoto leo wakule kwa nyanya yao. Surua pia kaacha huko, ataiendea kesho. Inawezekana toka jana hajafika endapo. Pombe si juice. When the bottle gets empty, the rain water refills it again. Makofi.
No, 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 no.
Hawa walisema hakuna kitu kama come we stay, lazima mtoe kwao na ndoa. Moja kwa moja mpaka pale comment section, Wakenya wanasemaje kuhusu hii sherehe? Kwani mnaenda Kapernaum? Mungu, kama ni hivi, I can wait. Hii ndo triumphant entry ama? Mungu niepushe na haya majanga, afadhali tu come we stay. Cheap wedding. Atakuwa anasema be unique. This is more than that unique. Hii harusi tutashiba kweli? Uvivu tu wa kutembea.
Moja kwa moja hadi comment section. Hii ndio temporary sasa. Hapa ukimiss step moja direct kwa madhabahu. Nikienda huku nitacheka hadi nitolewe nje. Hapa ukiwa na suruali inaanguka, inakutega, unakufa. Sasa nasema nini? Na vile sinanga body balance, naweza jipata juu ya pasta. Hawa si Gen Z, wanaitwa mbeu njithi. Hii one small mistake, umiss step moja, unajipata kwa kiondoo ya sadaka. Hapa ndio unategwa, unaangusha sigara. Hapa kama huna mbio, hutomboi.
I don't want peace. I want Problems always.
Wakenya wanasema aje juu ya hiyo kichwa?
Headache kama headache.
Hii ndio nasikianga ingisha kichwa pekee. Hii hata shaiwezi cover. Hii inataka kolaba akinyolewa. Hii ikigonga vyombo vya habari zinapasuka zote.
God have mercy.
Huyu anapakwa spirit na mopa. Alafu akwambia ati nilisahau. Anafikiria ngoma kidogo hivi unasikia beats. Hii hata ndoto zinakuja na episodes. Wenye tuko na simu za skrini ndogo hatuoni kila kitu.
Hii ndo maana ya headache sasa.
Huyu ukimuuliza kitu akosa jibu, anafaa afungwe jela.
Headache kama headache. Na bila shaka atakuwa headmaster huyu.
Huyu akikupea mimba utasukuma mwenyewe.
Na bila shaka atakuwa headmaster huyu. Na turudi
Uko sure si wewe uliinama before ukauke?
Hii ndo maana ya headache sasa.
Hii lazima iko na title deed. Hii labda meze mara 10 akiwa na headache. Enyewe hata Panadol haita function kwa hii kichwa. Alafu aseme ati nizalie.
Headache kama headache.